Kusoma katika kiganja cha mtu na katika kikombe. Wako baadhi ya watu wanajifanya kwamba wana taaluma hiyo, akikushika kiganja chako akikiangalia, kisha anaanza kukutabiria huko nyuma ulikotoka ilikuwa kadha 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 kadha, hadi hapa ulipofikia, na huko mbele unakokwenda huko kuna kadha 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 kadha, utaumwa wewe, na kama ukufanya kadha wa kadha utakufa wewe, baadaye utakuwa tajiri wewe, kisha utafilisika wewe, kisha kwa kutizama kiganja chako cha mkono anakupa habari hizo zote. Huku ni iddiau ilmi alghaib, ni kudai elimu ya ghaib, na hiyo ni sehemu katika uchawi. Uislamu hauruhusu jambo hilo. Alqiraatu fil kaffi wal finjan, kusoma katika kiganja cha mtu au kikombe ambacho mtu amekunywa ama maji au kahawa, kisha chachukuliwa kikombe chake kile ambacho amekunywa kahawa au kinywaji chochote. Mtu ukitazama kile kikombe, kisha akaanza kumtabiria, kumpa mustakbal wa mambo yake kwamba itakuwa kadha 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 na mfano wa kama hayo. Sio lazima kiganja cha mkono wala sio lazima kikombe. Wengine ulimwengu wa leo kuna kioo, hupewa mtu kioo kisha kikatizamwa kioo, akapewa habari zake zote kwamba itakuwa kadha, itakuwa kadha, wewe ni mtu wa nuhusi, mtu wa mikosi, utakachokifanya hakiwi, utafanya jambo kadha kadha halitakuwa, biashara zako haziendi, na zikienda utakachokipata kitapotea. Ili kisipotee tukufanyie kadha kadha kadha, kafara, ukatafute tikiti, utafute na kitu fulani, saa 8 za usiku uende njia panda kwenye njia 4, kisha pasua pale, nuia, tia nia yako, piga tikiti lako pale, kisha huyo usigeuke nyuma, nenda zako. Mambo ya kishirikina, na watu hujidai nayo haya katika mujitamaa kwamba wao wanawasaidia watu na kuwatibu watu kwa kutumia njia hizo, na kwamba wao ni wataalamu wa kusoma viganja vya watu, wataalamu wa kusoma kikombe ambacho mtu amekunywa, wataalamu wa kuangalia katika kioo, katika ubao, katika ramli kumpigia mtu. Mambo haya, mfano wa hayo, kusoma kiganja cha mkono na kikombe, hayo ni miongoni mwa mambo ambayo wanadai baadhi ya hao wanaofanya hivyo, wanadai ujuzi wa matukio almustakbala, ya mambo yafuatayo mbele, kuanzia kifo. Wanaweza kumwambia mtu usipofanya kadha kadha, ikifika mwaka fulani utakufa, ikifika kipindi fulani utakufa, au kumbashiria mtu ai, wewe utaishi mpaka utafika miaka kadha kadha, au kumbashiria mtu ufakiri kwamba wewe utafukarika, utakuwa huna mbele huna nyuma, kwa kuwa mtu kasoma kiganja chake au kaangalia kikombe au kioo au ubao au jambo jingine lolote lile, na humtabiria mtu utajiri kwamba wewe utakuwa tajiri, jina lako, herufi yako ya mwanzo wewe, na kwa mujibu wa kiganja chako kilivyo na namna mabaki yako yaliyobakia katika kikombe ulichokunywa au namna fulani, basi wewe utakuja kupata utajiri baadaye, utakuwa tajiri mkubwa. Na kumbashiria mtu afya njema kwamba utakuwa na afya, au kumtabiria mtu maradhi, hayo ni katika mambo ambayo Uislamu hauruhusu. Na bahati mbaya sana haya mambo haya hufanywa na watu wanaojulikana kwamba ni Waislamu, na halafu jamii ikiwatizama yawaona mashehe wana vilemba vikubwa, wana majoho makubwa na matasbihi makubwa, Wako nayo. Wakitizama jamii yenyewe sasa iko mbali na mambo ya dini, kwa hiyo haioni ubaya wa mambo hayo, lakini ukipita katika vitabu vya dini ndo wayaona haya. Ni mambo ambayo yamekatazwa na dini ya Kiislamu. Hakuna kutazamia kwenye nyota ukatoa utabiri wa mtu na maisha yake na mambo ya mustakbal. Hayo ni mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hayo ni mambo ya ghaib, hakuna ajuaye illa Allah subhanahu wa ta'ala.